Blaza, habari bwana.
Safi.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed.
Eh,
Mohamed. Mohamed.
eh, Mohamed Salim.
Mohamed nani? Mohamed Salim. Salim nani? La mwisho lile?
Salim Hamis.
Salim Hamis. Wewe ni Mzanzibar eh?
Eh,
Sawa sawa, swadakta kabisa. Umeoa shehe wangu?
bado sijaoa.
Bado hujaoa. Hata mtoto hauna?
Hata mtoto sina.
Unajishughulisha na nini sana hasa?
Mimi sijishughulishi na chochote.
Ufanyi biashara yoyote, yani upo tu?
Eh.
Eh?
Mhm.
Wewe ni mtu wa mtaani tu unazurura?
Mtu wa mitaani tu.
Hata una biashara ambayo unafanya yoyote? Umekaa kijiweni tu.
Eh.
Sawa sawa. Ushawahi kuisikia dawa inayoitwa 4A9?
Bado sijawahi.
Bado hujawahi kuisikia?
Eh.
Bado hujawahi kuisikia hii dawa?
Bado sijawahi kusikia.
Labda hata kwenye redio ama kwa mtu akizungumza pembeni kuhusiana na 4A9. Hujawahi kusikia hili neno kabisa?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia. Ushawahi kutumia dawa yoyote ya asili? Dawa ya asili yoyote ikimaanisha kwamba labda mizizi fulani, uko unaumwa tumbo, unaumwa nini, ushawahi kutumia mizizi ya namna yoyote?
Shawahi.
Ushawahi? Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na meno.
Meno ulikuwa unafanya nini? Yanafanyaje meno?
Nilikuwa meno yanauma. Kwa hiyo chimba mizizi ya mzizi natleka, baadaye nasukutua ile maji ya mzizi na kunywa. Kwa meno yangu yako safi.
Kwa muda gani meno ulikuwa nakusumbua?
Kwa muda miezi 2.
Sasa tangu utumie dawa ya asili iliweza kukusaidia?
Iliweza ilinisaidia.
Mizizi ilikusaidia? Sasa hivi vipi meno?
Sasa hivi iko fresh.
Unatafuna vizuri, meno hayaumi tena?
Natafuna vizuri, meno hayaumi.
Kuna watu bwana wanazibeza sana hizi dawa zetu. Kuna watu wanazisema vibaya sana hizi dawa zetu kwamba si dawa nzuri, dawa ambazo hazisaidii, dawa za asili, dawa ambazo si dawa nzuri. Watu kama hao unawaambiaje wanaozibeza hizi dawa za asili kwa ujumla wake?
Ndio. Watu kama hao mimi naambia dawa hizi wasidharau, sababu dawa hizi ni dawa mzuri, kwa sababu dawa hizi hazina makemiko, hazijachanganywa na kitu chochote. Ni dawa iliyokuwa imetengenezwa tangu kwao, unakuwa na inakutibu vizuri, tofauti na dawa ni chemical. Kwa sababu dawa ni chemical, utatumia dawa ule ugonjwa ulionalo utapoa, baadaye itazalisha gonjwa jingine, ndio inavyokuwa.
Sawa sawa. Unamshauri nini Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na muasisi wa dawa inayoitwa 4A9, dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sugu ikiwemo kisukari, magonjwa ya moyo, pressure kupanda na kushuka, lakini pia UTI sugu na hata hivyo mirija kuziba kwa wakina mama na magonjwa mengine mengi tu. Nini unamwambia Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa dawa inaitwa 4A9 ambayo inatibu magonjwa haya? Nini maoni yako kwake Dr. Msigwa?
Maoni yangu kwa ya kwanza, namshukuru kwa kutengenezea hizi dawa. La pili, namsisitiza asiache wala asikate tamaa, aendelee kutengeneza hizi dawa na kusambaza katika mtaa.
Nini unawashauri wa Tanzania wote kwa ujumla wake kuhusiana na dawa ya 4A9 katika kutumia ama katika kufanya nini? Nini unawaambia Watanzania?
Watanzania wote tunawashauri hii dawa ni muhimu katika afya na maisha. Kwa hiyo Watanzania sote hii dawa tunapaswa tutumie.
Ndio. Neno lako la mwisho kwa Dr. Msigwa anakutazama hapa. Niambie chochote.
Kwa Dr. Msigwa, na mimi langu la mwisho nawaambia, na mimi matatizo yangu ya moyo nahisi nao, tumbo linanisumbua, mpaka miguu inanisumbua.
Basi suluhisho lako limekuja, ndio 4A9. Inabidi ununue 4A9 uweze kutibiwa magonjwa yako. Unasemaje?
Haya, nitaka dawa ikiwa nitaiweza kuimiliki bei yake yani.
Bei yake unaiweza tu, wala si bei tata sana, bei ya Kitanzania tu ambayo unaweza ukaipata tu. Unaweza kununua tukuletee.
Nitaweza ikiwa bei nafuu nitaweza.